Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amesisitiza umuhimu wa uwepo wa amani na utulivu kuwa ni miongoni mwa njia kuu za kukuza utalii nchini. Majaliwa ameyasema hayo wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa hoteli ya Golden Tulip Airport Zanzibar, hafla ambayo imekwenda sambamba na shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Tuendelee kuziunga mkono serikali zetu zote mbili katika juhudi zake za kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali yenye lengo la kuimarisha utalii, ikiwemo suala zima la kulinda amani na utulivu. Sote kwa pamoja tunapaswa kuimarisha amani na utulivu pamoja na umoja na mshikamano. Na shekhe wetu Abu Samad alipokuwa anasoma Qur'an tukufu ameeleza pia mwishoni kusisitiza umuhimu wa nchi hii kuwa na amani na utulivu. Na kwa bahati nzuri katusomea sura inayosisitiza amani na utulivu. Tumpigie makofi Sheikh Abu Samad kwa kuona umuhimu wa kutusomea sura yenye umuhimu kwetu. Tuendelee kuunga mkono jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika kuimarisha usalama katika viwanja vya ndege vile vile. Lakini sio viwanja vya ndege peke yake, hata bandarini na maeneo yote ya bahari, na kuweka vifaa mbalimbali vya mawasiliano na usafiri zikiwemo kamera za CCTV zinazoweza kuonyesha wale wote wanaotenda maovu. Tena naomba nipongeze Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutekeleza kwa ufanisi mkubwa mradi wa Mji Salama ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Oktoba 2018. Mradi huo ulihusisha uwekaji wa kamera 877 katika Mji Mkongwe na maeneo ya jirani na Mji Mkongwe, na umekuwa mchango mkubwa katika kuimarisha usalama wa wananchi. Lakini sio wananchi tu, na hawa ambao tunawazungumza leo, watalii.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amemweleza Waziri Mkuu hatua zilizofikiwa na Zanzibar kiuwekezaji hususan katika sekta ya utalii sambamba na jinsi utalii unavyoendelea kushamiri visiwani Zanzibar.
Ni ya kwanza kwa Zanzibar ambayo itahudumia wasafiri wakiwa hotelini. Hii ni hatua kubwa na ya kupigiwa mfano. Kujengwa na kukamilika kwa mradi huu maana yake ni kukusanya fedha, na sisi Wizara ya Fedha ambao ni wakusanyaji wakubwa wa fedha tunangoja kwa hamu kumalizika kwa hoteli hii ili hizo fedha tuzikusanye. Nchi yetu ina fursa nyingi za uwekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi. Pamoja na ukubwa wa uwekezaji katika sekta ya utalii, lakini bado kuna fursa nyingi za kuwekeza katika sekta hiyo. Maeneo mengine ni pamoja na sekta za kilimo na uvuvi, usafiri wa anga na baharini, viwanda vyepesi katika maeneo huru ya kiuchumi, mafuta na gesi asilia, mawasiliano na habari na mengine mengineyo. Hivyo ni waombe wawekezaji wote kuchangamkia fursa za uwekezaji uliopo wakati serikali ikiendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji nchini. Tunaomba hasa wazalendo muendelee kujitokeza katika jambo hili.
Aidha, katika maelezo ya kitaalamu ya uwekezaji wa mradi, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar Ndugu Hamis Musa amemthibitishia mgeni rasmi kuwa ujenzi wa hoteli hiyo katika eneo hilo la kiwanja cha ndege cha Sheikh Abeid Amani Karume umezingatia masharti yote kutokana na dhana ya mradi.
Hoteli hii utahitaji mashirikiano makubwa baina ya taasisi za serikali na mwendeshaji wa hoteli. Wakati waendeshaji wa hoteli watakuwa na jukumu kubwa katika upande wa landside wa hoteli hii, vyombo vyetu vya serikali vitapaswa kutekeleza majukumu yake katika upande wa pili wa anga, yani airside, hususan katika kuhakikisha usalama na kutekelezwa miongozo na masharti ya kimataifa na kitaifa ya uendeshaji wa viwanja vya kimataifa vya ndege. Mamlaka ya viwanja vya ndege, idara ya forodha, idara ya uhamiaji, taasisi za usalama na nyingine zinazotoa huduma katika viwanja vya ndege kama vile ofisi za mashirika ya ndege zitapaswa pia kutoa huduma katika eneo la airside la hoteli hii. Kwa sababu hiyo, mitambo ya kukagua abiria, mashine za upekuzi Maduka ya wageni kwa maana duty free shops na huduma zote ambazo zinapatikana katika jengo la abiria la uwanja wa ndege pia zitakuwepo katika hoteli hii.
Hadi kukamilika kwake, ujenzi wa hoteli hiyo inayotarajiwa kuwa na hadhi ya nyota 4 unakadiriwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 8.5 sawa na shilingi bilioni 19.5 za Kitanzania. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.